Kabisa wasisubutu kuingia kwenye janga la madawa ya kulevya. Sikuwahi kutegemea wala sikuwahi kutarajia kama nitaingia katika janga hili la matumizi ya dawa ya kulevya. Hili tatizo lina uwezo kutibika na mtu akapona akarudi katika hali sahihi na mfumo mzuri. Ndiyo ndugu watazamaji, hapa nilipo mbele yenu naitwa Jafet Andrea Njiku au unaweza ukaniita KBY. Ni mati 41, ni mnufaika wa matibabu ya methadone kliniki ya Itega. Vile vile najihusisha na sanaa kwa mambo mengi, nafanya graffiti, uchoraji, pia music. Ni mtunzi wa mashairi, ni makundi, makundi hasa ndo kitu kilichosababisha mimi niingie kukutana na marafiki ambao sio wema, marafiki ambao ni watu waliokuwa wakijihusisha na madawa. Kipindi hicho nadhani nilikuwa nikisoma, nipo shule. Sikuwahi kutegemea wala sikuwahi kutarajia kama nitaingia katika janga hili la matumizi ya dawa ya kulevya, kwa sababu nilikuwa nikipata elimu na nikajua kabisa kitu hiki ni hatari kwa afya ya binadamu na haipendezi mtu yoyote kutumia wala kujihusisha, sababu ni uvunjaji wa sheria na kanuni ya nchi. Baada ya kujihusisha, kutumbukia moja kwa moja kwenye matumizi ya madawa ya kulevya aina heroin, baada ya hapo familia iliweza kunitafutia sehemu salama, walinipeleka soba, nilikaa sana PDRF, lakini pia ilishindikana. Kwa tathmini nyingine tukaja tukapata taarifa kwamba kuna dawa zimeanzishwa methadone, chini ilikuwa ya utawala wa hayati Magufuli. Kwa hiyo kwa mkoa wa Dodoma tukawa tumepata fursa kwamba kituo kimefunguliwa, na hii ilikuwa ni 2019, lakini hapo nyuma nilishangaika sana kutafuta tiba na sikufanikiwa. Then baada ya kupata taarifa hizi moja kwa moja nikaja katika asasi YCR Youth Community Rehabilitation, ndipo tulipopata mafunzo rasmi ya kuhusu madawa ya kulevya na athari na tiba zake. Ndipo nilipoanza rasmi kuja kupata dawa hapa Itega. Kitu nachoweza kukumbuka, kitu kikubwa nilichowahi kupoteza, nilikuwa katika nafasi nzuri, nadhani elimu nilipoteza. Pia nilipelekwa shule nyingi, lakini sikupasi vile inavyohitajika, kwa sababu nilikuwa tayari nimeshajiingiza rasmi kwenye matumizi ya dawa za kulevya. Nimepelekwa shule nyingi sana za serikali, za kata, lakini hicho kitu kimeniuma kwa sababu sikufanikiwa kupasi kwa asilimia zile zinazotakiwa, na vile vile nimeweza kupata tatizo ambalo ni tatizo kubwa endelevu, ni kilema ambacho nilivunjika bega. Kwa hiyo nilipata tatizo nishavunjika bega kwa ajili ya matumizi ya madawa, uhalifu, kugombana na askari na nini. Kwa hiyo nilivunjwa bega na wameniunganisha kwa chuma maalum. Hicho kitu naona ndo kitachonifanya nikumbuke sana katika maisha. Kitu nachojutia kabisa, kwanza nimepoteza marafiki wa karibu sana ambao pia ni watu waliokuwa watu muhimu kwangu, lakini pia sitosahau kwa sababu nishampoteza mzazi wangu pia ambaye alikuwa akinisaidia sana katika kuniweka katika njia sahihi, kuniweka katika njia bora ya maisha. Kwa hiyo huwa najuta sana nikifikiria jinsi alivyokuwa akihangaika katika harakati za kunipambania mwanae ili niwe mtu bora. Hicho pia kinaniuma sana na hatupo naye tena, kwa hiyo huwa kinaniuma sana. Jamii kwa kweli kipindi cha maharibiko, uraibu, jamii hatukuwa tuna mahusiano mazuri na jamii. Kwa sababu kwanza nilikuwa installation, yani mimi tu binafsi nilikuwa nimejitenga nao. Kwa hiyo kitendo cha kujitenga ina maana nakuwa kuna mambo maovu yanafanyika, ndo maana jamii inakuwa haina imani na mimi. Labda uhalifu, wizi ndo kitu ambacho kilikuwa kimeshamiri sana kiasi kwamba jamii ikawa haina imani tena na mimi. Moja kwa moja kutoka na jamii yetu huwa inaelewa kinachofanyika, huwa jamii inapata picha moja kwa moja. Kwa hiyo kutokana na mabadiliko yangu ya kiafya, mwili na akili, kila kitu, Waligundua moja kwa moja kwamba ni mraibu anayejihusisha na heroin, mambo ya madawa ya kulevya, bangi na nini. Hawakufikiria kwamba ni ushirikina au kulogwa. Tiba ya mwanzo kabisa mimi nadhani nilipelekwa soba. Na nilikaa muda wa miezi kama 9 au mwaka hivi nadhani, lakini pia na yenyewe haikufanikiwa, ila walitumia gharama nyingi sana, nadhani hiyo pia inaniuma sana. Baada ya tiba hii ninayopata hivi sasa ya methadone hapa Itega Kliniki, jamii kwa ujumla mpaka familia yangu imerudisha mahusiano mazuri na mimi. Imekuwa ikiniamini na ikiona mabadiliko ya face reality, yani mtu anakuona kabisa, yani hata ukimwambia, yani huwezi kumwambia bwana situmii, yani yeye mwenyewe akikuona anajua da, huyu sasa hivi yuko njia sahihi. Kwa hiyo hii tiba imenisaidia sana na imeniweka katika njia nzuri na mahusiano mazuri na jamii yangu na familia kwa ujumla. Shughuli zangu za maisha kwa kila siku nadhani najihusisha na biashara ndogo ndogo, japo nimebase sana kwenye music na craft, uchoraji, lakini najihusisha na biashara ndogo ndogo tu za ujasiriamali ambazo ni kipato halali najitafutia ili niweze kukidhi mahitaji madogo madogo na maisha yanaenda kwa utaratibu mzuri. Mimi nadhani wito wangu kwa jamii, wangetambua jambo moja kwamba mraibu sio mtu wa kumtenga, mraibu sio kwamba mtu hafai kwenye jamii. Wagundue kwamba hili tatizo linaweza kutibika na mtu akapona akarudi katika hali sahihi na mfumo mzuri unaotakiwa na jamii. Kwa hiyo wakae wakijua kabisa kwamba mraibu sio ni mtu wa kumtenga, mraibu ni apendwe, apewe nafasi, kwani watu wana vipaji na fursa mbalimbali, kuna wasomi, mainjinia na kila kitu. Endapo wanapata tiba, nadhani ni wazalishaji wazuri sana kwenye jamii. Vijana, kwa mimi vijana kwanza nawashauri kabisa wasisubutu kuingia kwenye janga la madawa ya kulevya, kwa sababu ni janga hatari sana. Na sisi tuliopo tunaopata nafuu, na washauri kabisa vijana wenzangu wasikate tamaa, kwa sababu nafuu inapatikana, recovery inaonekana. Cha msingi ni open mind, yani wafungue akili zao, na honest, yani kuwa mkweli wa moyo. Yani ukijikubali zaidi we mwenyewe, nadhani hata mwingine atakuelewa.